UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi ya alama pamoja na sheria za barabarani. UBU, usalama barabarani na uraia.
Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu kwenye kipindi cha usalama barabarani na uraia, yani UBU, kipindi ambacho lengo kuu ni kuelimisha matumizi sahihi ya sheria na alama za barabarani, na lengo ni kuepuka ajali za barabarani ambazo nyingi husababishwa kwa kutokuzingatia sheria na alama za barabarani. Mtazamaji, kipindi cha leo tunaungana na jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani makao makuu Dar es Salaam kuweza kuzungumza na madereva mbalimbali katika kukumbushana wajibu wa kuzingatia sheria na alama za barabarani wanapokuwa barabarani katika kutimiza wajibu wao wa kusafirisha bidhaa mbalimbali pamoja na abiria. Mtazamaji, lengo kuu basi ni kukumbushana tu na kuwekana sawa katika kuzingatia sheria hizi ili kuepuka kadhia ya ajali za barabarani ambazo husababishwa na kutokuzingatia sheria hizi. Mtazamaji, ungana nasi katika kile tulichokuandalia katika kipindi cha leo.
Usalama barabarani na uraia.
Tumekuja hapa lengo kuu likiwa kufundishana au kukumbushana mambo ya msingi kuhusiana na udereva. Kama tunavyofahamu, asilimia kubwa ya ajali za barabarani ni sababu za kibinadamu. Sababu za kibinadamu mfano kama ni uchovu, wengine ulevi, mwendo kasi, yanapelekea ajali nyingi kwa vyanzo vya ajali nyingi. Kwa hiyo kama dereva ni wajibu wetu kuja kuwakumbusha mara kwa mara. Lengo kubwa tushirikiane na nyie, msituone kama sisi maadui. Na wakati tunaingia hapa kuna baadhi yenu walishaanza kushuka kwenye magari na kuanza kuondoka. Na kuna wengine tukaamua kuwachukua kule kwenye magari, kwenye gari yetu ile basi ya elimu, tuje hapa kwa lengo la kuone kwamba tushirikiane, nini tukifanye, nini mnakwama au sababu za msingi zinazopelekea nyie kusababisha ajali. Inawezekana sababu sio nyie au sio wewe, labda bosi wako anakulazimisha uendeshe gari bovu, pengine kwa sababu ya shida zako unalazimika kuendesha. Sasa tuelekezane tatizo liko wapi ili tuweze kukizi haya tulionayo. Tupeane nafasi nyie na sisi, kwa maana sisi tunatoa ya kwetu na nyie mnatoa ya kwenu. Na ubovu wa magari pia yamekuwa ni chanzo cha ajali. Kuna baadhi ya mabosi, madereva wanakubali kuendesha magari mabovu. Kwa hiyo tukae chini tuangalie namna gani ya kumaliza hili tatizo, kwa sababu bila kushirikiana na nyie hatuwezi kumaliza sisi polisi kama polisi, kwa sababu nyie ni wadau wetu pia, na ndio maana tunatoka mara kwa mara kuja kwenu kwa ajili ya kuelezana ABC nini tukifanye kwa maana ya kumaliza hili tatizo la ajali katika nchi yetu.
Usalama barabarani na uraia.
Madereva mpo? Jamani, mimi najua nyinyi madereva ni wadau wa barabara, si ndio? Lakini lazima tutambue kwamba udereva ni taaluma, si ndio? Tena taaluma pana. Ili uwe dereva lazima uende ukasome na ufaulu kwa kiwango ambacho serikali imeona inafaa, si ndio? Uwepo wako barabarani sio wa kubahatisha na wala wa upendeleo. Uwepo wako barabarani ni uwepo wa kisheria, si ndio? Na wewe unapokuwepo barabarani lazima utimize wajibu wako kama dereva. Lazima ujue wajibu wako ni upi unapokuwepo barabarani na haki zako ni zipi unazokuwa unapokuwepo barabarani, si ndio? Si ndio jamani? Wewe unapokuwepo barabarani siku zote uhakikishe kwamba unatimiza wajibu wako kwa kuziheshimu sheria, kanuni, taratibu na alama za barabarani, si ndio? Lakini lazima mtambue hizi barabara. Barabara kama barabara ina sheria zake, kanuni zake, miongozo yake na fenicha za barabara. Si ndio wazee? Tuko pamoja? Tuko pamoja wazee? Na wewe ulichokuwa unaenda kukisoma kule shule kabla ya kuwa dereva, ulikuwa unaenda kusomea sheria mbalimbali, alama, michoro, ishara, pamoja na wewe kuweza kubakia salama unapokuwa barabarani na si vinginevyo. Na ukafaulu, ukapata ile hati maalum ya kukutambulisha kama wewe ni nani? Ni dereva. Na ndio maana sisi tunapozungumza na nyie hatuwafundishi bali tunawakumbusha wajibu wenu. Sisi kama jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani hatuhitaji ajali, tunahitaji kila mmoja kwa nafasi yake, lakini dereva kama dereva atimize wajibu wake anapokuwa barabarani. Katika makundi yote sita yanayotumia barabara, kila kundi kwa nafasi yake lakisha linatimiza wajibu wake. Wewe unayetumia chombo cha miguu minne utimize wajibu wako.
Unapokuwepo barabarani, lakini uziheshimu sheria. Lakini pia hata wale wanaotumia vyombo vya miguu miwili na vyombo vya miguu mitatu, na wao pia wafanye nini? Watimize wajibu wao. Alafu kwa bahati nzuri, nyinyi mnaotumia vyombo vya miguu minne ndio mliobahatika kupata elimu ya usalama barabarani katika vyuo ambavyo vimesajiliwa na serikali na kutambulika, si ndio? Haya makundi mengine kwa maana mtembea kwa miguu, mswaga wa nyama, msukuma mkokoteni, wanapata elimu maalum kwenye makongamano maalum, kwenye matamasha maalum na kwenye vituo mbalimbali vya mabasi hapa nchini. Tunawapatia hii elimu ili na wao sasa watambue wajibu wao, ili na wao waelewe wakiwa chanzo cha ajali watawajibika pale ambapo takapobaini na yeye amekuwa chanzo cha ajali, amesababisha ajali, si ndio wazee? Sasa nyinyi sasa kama wataalamu kwa maana kwamba nyinyi ni madereva mliofaulu, mkiwepo barabarani. Unapokuwepo barabarani, ile misingi mitano ya udereva wa kujihami ndio nguzo na dira yako wewe dereva, si ndio wazee? Ile misingi mitano ya udereva wa kujihami ndio msingi wako wewe na dira yako unapokuwa barabarani na si vinginevyo. Ule msingi wa kwanza ni nini? Nani anaweza kuniambia msingi wa kwanza udereva wa kujihami hapa? Nani? Hakuna hata mmoja.
Ni kuchukua tahadhari kati ya mbele yako na anatoka nyuma kwako.
Kuchukua tahadhari. Mwingine nani anaweza kuniambia?
Usigombanie nafasi.
Usigombanie nafasi. Mwingine niambie, niye zungumzeni tu jamani, maana hii tunapeana elimu.
Elimu shirikishi.
Niambie brother wewe.
Fuata alama za barabarani.
Fuata alama za barabarani. Sasa mimi niseme hivi, katika misingi mitano dereva wa kujihami, nguzo ile ya kwanza kuona. Nguzo ya kwanza ni kufanya nini? Kuona. Ukiona utatambua. Nguzo ya pili, umetambua, umeona nini? Sisi tuko pamoja? Umeona huyu mtoto anacheza cheza pembezoni mwa barabara na mpira, utatambua yule ni mtoto. Ana sifa gani sasa? Yule mtoto ana sifa gani? Anaweza akavamia barabara akavuka bila kuchukua tahadhari, unaona? Sasa unapoona utatambua, ukitambua unatabiri. Nguzo ya tatu kufanya nini? Kutabiri. Unapotabiri unaamua. Nguzo ya ngapi hiyo? Ya nne. Ama unaamua usimame, ama unaamua fanya nini? Uondoke. Na nguzo ya tano, kwa wakati. Tuko pamoja wazee? Unaposikia neno ajali, usizani kuna ajali ya bahati mbaya wala ya kurogwa wala Mungu kapenda. Hapana. Ukisikia neno ajali, kuna msingi mmoja kati ya hiyo misingi mitano dereva kujihami imekiukwa. Kwa sababu umeona ukuchukua tahadhari, umeona ukatambua ulichokiona ni kipi, ukuchukua tahadhari yoyote, wewe ukaamua tu kudharau, unaona, ukaendesha kimazoea, unaona. Sasa pale unapoona ukidelay tu kuchukua tahadhari, umeona mtoto yule anacheza barabarani, lakini ukuchukua maamuzi, ukadelay delay, akaingia barabarani ukamgonga. Kumbe ungechukua tahadhari mapema, ungefanya nini? Ungeepusha ile ajali, si ndio wazee? Kwa hiyo mnapokuwepo barabarani, nyinyi kama wataalamu, nyinyi kama madereva, muhakikishe kwamba wewe unatumia misingi mitano ya udereva kujihami, ndio nguzo na dira yako wewe. Lakini sambamba na hilo, uhakikishe kwamba unaziishi hizi alama za barabarani, unaziishi, unazitafsiri na kuzielewa zinakuongoza au zinakutaka ufanye nini. Alama za barabarani ziko 183. Ukiongeza 5 za makundi maalum zinakuwa 180 na ngapi? Na 5. Zimegawanyika kwenye mafungu mangapi? Jamani, nyinyi si madereva jamani? Nani sita ataja lipi na lipi? Nyinyi ni wataalamu jamani. Ninapozungumza na nyinyi, mimi nazungumza na wataalamu. Tena wataalamu mliobobea, wataalamu wa usafirishaji mnaobeba dhamana, si ndio? Kwa hiyo ninapozungumza na nyinyi, nategemea na nyinyi sasa mtajua kile mlichokuwa mnajifunza kule darasani ni kipi, si ndio wazee? Zile alama ziko 185. Na 83 ukiongeza 5 zinakuwa 188. Zimegawanyika kwenye mafungu haya matano. Kuna fungu la amri, onyo, maelekezo, taarifa, alama za chini na usuli. Si ndio wazee? Zile zinazogawa barabara huku na huku, pembeni kuna alama ya njano. Yale huku pembeni si mabega barabara yale. Hizi si alama za chini na usuli, si ndio wazee? Sasa zile za katikati zinazogawa barabara kuna alama pale inayokataza usiovertake, kuna alama inayokutaka overtake, kuna alama inayokuzuia kabisa usifanye nini? Usiovertake. Lakini wewe ni jukumu lako sasa kama dereva, kama mtaalamu, uziishi zile alama. Uziishi kwa maana lazima uzitambue zote. Yaani uziishi zote zile 183 ukiongeza zile 5 188, uzitambue na uzitafsiri zile alama zinakuelekeza nini, zinakutaka ufanye nini unapokuwa barabarani. Kwa sababu sifa kubwa ya dereva ni alama na michoro, ndio sifa yako kubwa. Yaani unapokuwa uwepo wako barabarani, yani sifa yako ni alama na michoro. Yaani wewe naweza nikakukabidhi gari, maana gari hii hapa, nenda wewe Msumbiji, hujawahi kwenda hata siku moja, utafikaje Msumbiji? Au utafikaje Iringa kule, hujawahi kwenda hata siku moja? Utafuata alama. Unaona? Utakapofuata alama, ukifika pale Msamvu utakuta kuna alama ya utambulisho ya miji mikubwa. Kama pale Msamvu umefika pale, ukifika Morogoro Msamvu pale, so unaona kuna ile alama kubwa imechorwa duara, imeelekeza huku Dodoma, huku Iringa, huku sijui Morogoro mjini, si ndio? Ile inaitwa alama ya utambulisho wa mji mikubwa. Kwa hiyo unapofika pale ukiangalia wewe utaona kumbe naenda Dodoma, unazunguka ile roundabout unaelekea wapi? Dodoma. Ndivyo hivyo huko mbele pia utaikuta alama nyingine itakayo kuelekeza wewe uelekeo wako nao stahili kwenda, si ndio wazee? Sasa basi sisi tumekuja hapa leo kwenye kiwanda cha Wazo kwenu nyinyi madereva mnayobeba wachukuzi wa vifaa vya ujenzi, si ndio, simenti, si ndio, ili kuwapatia hii elimu ya usalama barabarani, kuwakumbusha, yani tunawakumbusha wajibu wenu mnapokuwepo hapa, muhakikishe kwamba na nyinyi pia mnatimiza wajibu wenu, haswa katika masuala mazima ya sheria za usalama barabarani. Unapopakia mzigo katika gari yako, kwanza kabla hujaanza safari utafanya vitu vitatu. Cha kwanza, wewe mwenyewe utafanya ukaguzi wa gari yako. Utafanya ukaguzi wa nini? Wa gari yako. Kuna ukaguzi wa ndani na kuna ukaguzi wa nje. Kuna ukaguzi wa ndani na ukaguzi wa nje wa gari yako. Ukaguzi wa ndani ni upi na ukaguzi wa nje ni upi? Ukaguzi wa ndani ni ule wewe utakapokuwa kwenye gari yako, unafungua gari yako, unaanza wewe sasa kukagua pale kwenye dashboard kwamba indicator yangu inafanya kazi, breki zangu zinafanya kazi, mfumo mzima wa breki, mfumo mzima wa umeme, mfumo mzima wa steering, mfumo mzima wa clutch. Ukijiridhisha sasa pale kwamba vitu vyako vyote viko katika hali nzuri, utakwenda nje sasa, utafungua ile bonnet ya gari yako, utaanza kupima maji, mfumo wa maji, mfumo wa vilainishi, unaona. Ukijiridhisha pale, utakagua sasa gari yako kama tairi zote ziko kwenye hali nzuri, si ndio wazee? Baada ya hapo sasa, ukishajiridhisha wewe kwamba gari yako kwenye hali nzuri, utaanza safari yako. Na unapoanza safari yako, usisubiri mpaka ufike mwisho wa safari. Utakwenda utakapohisi jambo lolote, yani ukihisi jambo lolote katika gari yako, utapaki gari yako pembeni, utafanya tena ukaguzi.
Usalama barabarani na uraia.
Karibu afisa.
Asante Staff Sergeant Shua. Kuna kitu ambacho tunapenda kuwakumbusha, ubandikaji wa reflective material au viakisi mwanga kwenye magari. Kuna baadhi yenu mnabandika tofauti na sheria jinsi inavyotaka. Sasa lazima tuwakumbushe kwa sababu hivi mara nyingi usiku ndo msaada kwenu, na kuna wengine hawabandiki kabisa kwenye magari yao. Sasa ubandikaji huu uko kisheria kwa mujibu wa kanuni namba 24 ya mwaka 2015, na imeelekeza pia jinsi gani utabandika kwenye gari lako. Upande wa mbele ya gari kama hapo. Sogea hivi tuone. Wewe inawezekana amefanya sahihi. Ya mbele inatakiwa nyeupe. Kwamba wewe unayekuja mbele kama mnapishana na gari, unajua sasa hivi napishana, hii gari inakuja upande wangu. Sio? Upande wa nyuma wa gari inatakiwa reflective material ambayo ina rangi nyekundu. Kwamba hata kama wewe unakuja unahisi kwamba lile gari linalokuja niko nyuma yake wala siko mbele yake. Pembeni kuna kuwa na njano, rangi ya njano ubavuni. Kwa maana hata kama gari limekata, limedondoka, limekata njia, ukiona reflective material ya njano unajua ile gari limekata barabara. Sasa nyie mnaweza mkabandika tofauti. Yule anayeelewa atafuata hayo kwa sababu ni sheria inaelekeza hivyo. Lakini unakuta mwingine kabandika gari yote reflective material nyekundu, kitu ambacho sheria haitaki. Kwa jitahidini kubandika reflective material kwa sababu kwa nyie mnaotembea usiku, obvious mara nyingi mnapenda kutembea usiku. Itasaidia sana kutupunguzia ile janga la ajali. Kwa maana kwamba kila rangi ina tafsiri, kwamba ukiona nyeupe unaona sasa hili gari liko mbele yangu napishana nalo. Ukiona nyekundu unajua ile gari liko nyuma yake sasa hivi.
Ukiona limekata njia barabarani kwamba ni njano, unaweza kujua hili gari inawezekana limedondoka, kwa hiyo imefunga njia. Kwa hiyo utakuchukua tahadhari wewe sisi tunavyoenda kwa njia moja au nyingine, unaweza ukaepuka ajali inaweza kutokea mbele yako. Nafikiri hapo tumeelewana. Kwa hiyo msibandike tu kwa maana ya kubandika, lakini mbandike kufuata sheria inataka nini. Labda kama kuna swali tunaweza tukaendelea kutoka kwenu, maana tumekuwa walimu muda mrefu na nyie pia tusikilize kutoka kwenu.
Usalama barabarani na uraia.
Sasa nilikuwa natoa tu ushauri kwamba tuangalie ili eneo ni la sana sana wanaotumia barabara hii ni malori. Lakini barabara hii ni nyembamba sana. Unakuta lori linateremka, wakati huo huo kuna bajaji pia zinakuja, na wenye bajaji sasa hivi wamekuwa vurugu kuliko hata bodaboda. Yaani vinachomeka chomeka, vinawasumbua sana. Sasa hapa ni malori mengi sana, ingefanyika utaratibu. Wakati mwingine hata mabasi yanayokwenda mkoani sasa hivi yanapita barabara hii. Ukiangalia jinsi wanaovertake unajua haki ya Mungu, hapa wakati wowote kunatokea lolote. Sasa nilikuwa naomba muiangalie hii barabara, kama ni kwa ajili ya malori iwe ni kwa ajili ya malori, lakini kama watahitaji kutumiwa kwa watu wote basi angalau wangeipanua, ni kembamba sana. Huo ndio ushauri wangu. Asanteni sana.
Sasa hii tunashukuru kwa ushauri wako. Ili zoezi letu la kutoa elimu ni zoezi endelevu. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuelimisha nyie, kuhakikisha kila siku tunawapa elimu, kwa maana ya kwamba ukiambiwa kila hata viongozi wa dini ni kila siku wanahubiri, kila siku wanahubiri at least kupunguza maovu kwa wale waovu. Kwa hata sisi tunajitahidi kutoa elimu kila mara. Tutatukuta Ubungo bus terminal, Mbezi kule Magufuli bus terminal, Mbagala, terminal zote za mabasi na nchi nzima pia tunafanya hilo zoezi. Kwa hiyo lengo letu ni kukumbushana, kwa sababu tunajua nyewe ni madereva, kwamba tukizidi kukumbushana wale waovu pia watapungua, tutabaki na madereva wazuri wengi ambao pia tutaelekea kupunguza ajali. Kwa hiyo lengo letu hasa ni hilo.
Maeneo haya kipande cha kuanzia getini mpaka bondeni tulikuwa tunaomba hata kama askari anasimama bora asimamie chini, sio katikati ya hapo. Magari yanatoka ndani, mengine yanatoka huko, wote wanagombana waende pale, yeye ashasimamisha magari. Gari ya nyuma inataka iende, gari ya kule inataka ije. Gari ya kule inayopanda inaweza ikapanda na mzigo mkubwa, inashindwa kuvumilia kusimama mpaka gari ya mbele ipite. Inaweza kauli nyuma ikaleta hatari. Kwa hiyo eneo hili hapa tulikuwa tunaomba bora askari kama anakaa akalie huku, barabara ilikuwa imenyoka. Askari dereva anaweza akasimama gari akamsikiliza, lakini sio pale, pale ni bondeni. Unaweza kumsimamisha dereva akasimama akang'ania breki, upepo umeisha. Ndio yale yale tunayozungumza. Gari inaweza kanahifadhi upepo mdogo, amekanyaga muda mrefu breki. Ndio yale yale unashangaa gari inaenda yenyewe inaenda kuleta hatari. Kwa hiyo kipande kile tulikuwa tunaomba hata askari anapokuja atuzuie askari asifanye kazi yake. Ila tunaomba akalie eneo hili huku lililokuwa salama. Pale ni kipande kidogo.
Ni sahihi. Tutalifuatilia hilo na tutachukua hatua, kwa maana ya kwamba lengo letu ni kupunguza ajali, na sisi na nyie ni washiriki wa hili zoezi. Kwa hiyo sisi peke yetu hatuwezi, lazima hata kama kuna kitu tofauti mnaona basi mnatakiwa kuripoti, lakini vinginevyo sisi tuko na nyie, tushirikiane.
Kwetu sisi nafasi yetu ndio kama wewe ulivyokuja leo, tunaweza tukazungumza kero zetu 1 2 3.
Ni sahihi. Pia kuna namba za simu ambazo ukiona kuna doubt popote katika nchi unaweza uka.
Unajua mara nyingi sana afande, kuna vitu vingine ni kama unatengeneza uadui kati ya askari na madereva. Kwa nini nasema vile? Hapa inawezekana kuna wengine hawawezi kusubutu hata kusema kwa sababu wamehifadhiwa tu, ngoja. Yaani mimi ninapojaribu kueleza jambo linalomhusu askari, badala ya kutengeneza kwangu nakuwa nimeshabomoa kabisa.
Ongeza tatizo.
Unaona? Yaani kuna watu wamehifadhiwa kabisa, anajulikana huyu, ngoja. Na inawezekana wewe usinishughulikie wewe, lakini natafuta mtu mwingine. Bwana kuna hiyo gari hiyo namba fulani huko, cheza nayo. Sasa inakuwa imetengeneza uhasama. Sasa hii hapa hujui huyu ni wa gari gani, huyu wa gari gani, huyu wa gari. Hapa mtu anaweza akawa huru kuweza kusema. Lakini ile ya mmoja mmoja kwamba nani nilimkamata fulani, hizi taarifa za hivi zimefika kule, atakuwa ni huyo huyo. Tayari umeshatengeneza uhasama. Mfanye kama mnavyofanya hivi.
Mnavyokuja kama hivi.
Sasa hii tumekusikia. Alafu sisi kama watumishi wa umma, kwa maana watumishi wa serikali, kazi yetu ni kutoa huduma bora kwa wateja wetu na sio kuleta chuki dhidi ya wateja wetu. Basi wale ambao wanakosea kwa namna moja au nyingine, sisi viongozi wao tupo, sio mimi tu, na mimi na viongozi wangu pia. Ukiona hata mimi ni nakutengenezea chuki, unaripoti kwa aliye juu yangu pia. Kwa hiyo tunachukuliana hatua kulingana na hivyo.
Lakini si yule unayemuona kabisa huyu ni chuki, wewe mripoti tu kwamba bana, huyu niliripoti tukio fulani sehemu fulani, akanichukia akasababisha nikapata hivi. Taratibu zipo za kiutumishi. Kwa hiyo hilo lisikutie wasiwasi sana, kwa sababu taratibu zipo. Kazi yetu ni kutoa huduma bora kwa wateja wetu na sio kutengeneza chuki kati ya sisi na wateja wetu. Anayefanya hivyo basi anakiuka maadili ya kazi yake.
Usalama barabarani na uraia.
Alafu na kingine kwenye hizi beria za usiku. Beria za usiku zimekuwa kero sana kwetu. Kuna beria tunaweza tukapita kama ya Mwidu haisumbui. Pale wako unasema kabisa wako kwa ajili ya ulinzi wa kwetu sisi. Mbande wako ulinzi kwa ajili yetu sisi. Lakini Sokoine na Bai wamekuwa kero sana kwa madereva. Unaweza ukapita huko sahihi, lakini atakusumbua mpaka usiwe sahihi. Na kama kawaida askari ana tekniki ya kumkera raia ili achukie paniki ili apatie sababu. Unajua askari hakosagi sababu kwa raia. Kwa hiyo ndio tekniki wanaotumia kutuumiza. Hayo ndo maoni yangu.
Labda mimi nikujibu tu. Askari wote sisi wanahudhuria mafunzo. Moja ya sifa kuwa askari lazima umehudhuria mafunzo na umefuzu mafunzo haya. Hakuna askari anaweza kusababisha kero kwako. Vinginevyo hatukatai, inawezekana wapo wachache wenye tabia, kila mtu anazaliwa na tabia yake. Kwa hiyo ndio maana wamekuwa kila pointi ya askari kuna kuwa na kiongozi. Kwa hiyo ukiona yule wewe lugha yake na ya kwako haziendani, achana naye. Tafute kiongozi wake, ongea naye. Kwa hiyo siamini kwamba watu wote wakakosa busara katika eneo la kazi. Na ukimkuta askari maana yake utamkuta zaidi ya mmoja wako hapo wamefanya kazi. Kwa hiyo katika hao mmoja kuna inchaji wao. Kwa hiyo ukiona hilo limeshindikana kwa huyo askari inchaji wake, kuna kiongozi wake pia. Unaweza ukaweka malalamiko yako yakashughulikiwa, lakini sidhani kama kuna askari anaweza kutengenezea kero kwa makusudi.
Yaani kila siku
Mimi na ndio maana sisi tunakuja, lengo letu sisi tunakuja kwenu kujenga mahusiano kwamba tufanye kazi yetu kwa pamoja ili tuweze kuepuka ile janga la ajali. Yaani tufanye ushirikiano. Sawa.
Kama huku Dar es Salaam unaweza ukaona sio huku kote tunatembea mpaka labda Dodoma yote tunatembea mchana. Lakini kipande cha kutoka Singida kwenda kuitafuta inapoanzia mkoa wa Tabora tunapata tabu sana, inabidi tutembee usiku.
Sasa la msingi hatuwezi,
Na hiyo ni lazima utembee usiku kwa sababu kutokana na changamoto.
Changamoto unatakiwa uzitaje ili tuweze kuwasiliana na mkoa husika. Yaani taje changamoto hasa ni nini? Maana changamoto
Yaani mchana una tochi za kusingiziwa. Sawa, umepigwa tochi Chalinze, unaenda kuambiwa Morogoro umepita Chalinze umepita na 55. Wakati ukiangalia temperature inapanda mpaka 80, alafu anakuambia tu umetembea 60. Wakati unataka uibembeleze ili jua kali kama hilo utembee taratibu ufike salama. Lakini ukifika mbele unaambiwa una tochi ya 60, ulitembea sehemu fulani una tochi ya 60. Mimi nilipewa tochi hapa kutoka Mbwewe kuja kupandisha kuja huku. Nimepigiwa, naambiwa nimepigwa tochi Mbwewe, wakati mimi gari yangu speed nikizidi 70 temperature inapanda, feni gari limedondoka. Sawa, 50 45 na taratibu. Lakini nimefika pale wanaita kijiji gani pale? Panaitwaje pale? Stop sasa hapa juu unakuja hapa ukishapita Mbwewe unakuja unasogea hapa mbele kijiji kidogo kidogo Manga. Manga.
Ile umeuziwa ile.
Unauziwa na kweli mimi nilikataa, nikamwambia kama unakataa sasa nakupeleka mahakamani. Tena ananitolea jicho kabisa hivi.
Anakuambia gari yako si Kumbe ile amekufadia amekurushia.
hii. Gari yako si hapa hii. Nilipigwa tochi 60 huko nyuma.
Ngoja. Sasa naona nipende kusoma moja.
Ndio.
Kwamba tukisema tukae tutakaa muda mrefu, mambo ni mengi, sio?
Ndio.
Mimi nafikiri hayo mnayoongea mengi tumeyapokea.
Tuoneni huruma jamani, tunateseka sana barabarani.
Hiyo mikoa mnayosema kuna viongozi pia, sisi tutawapelekea viongozi wetu, watachukua hatua.
Hata hela sigara tunakosa.
Usalama barabarani na uraia.
Mtazamaji, alifika hapa, tumefika mwisho kipindi chetu cha UBU kwa siku ya leo. Nikushukuru kwa kuwa nasi na nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Shukrani kwa nasi, nikutakie wasaa mwema.
UBU, usalama barabarani na uraia.